Haya, asante sana Mr. Speaker. Mi kwa majina naitwa Oria Tibi, natoka Siaya County Mr. Speaker. Watu wa Siaya wamesema ya kwamba 2027 nikuwe senator wa huko Siaya County, na wengine pia wanasema nikuwe governor. So Speaker, niko na kazi ngumu, niko na kazi ngumu sana kule Siaya County Mr. Speaker,
Kuwa zote.
juu wale watu wenye wanaongoza huku wote ni wazee na wamechoka. So Mr. Speaker, naenda kwa mada direct Mr. Speaker. Mimi kama Oria TB nasemanga hata kama nitabaki peke yangu kusema sitaki William Samoei Ruto, niko ready. I'm ready to die kwa sababu pia mimi ni valueless in this nation. Kuna haja ya kuishi, kuna haja ya kuishi. Mada ya kwanza Mr. Speaker, munasema ya kwamba eti Gen Z leo walikuwa kuenda maandamano na wakuenda eti juu wameogopa one leg. Mr. Speaker, kusema tu kweli, hakuna mtu atakuendea kwa barabara apigwe risasi akufe na uko kwa nyumba yako. We kama unasikia njaa toka uende maandamano. Tumekufa ya kutosha. Tumekufa ya kutosha na sasa we pia ukijisikia kukufa, enda tu kwa barabara upigwe one leg. Hii serikali ya William Samoei Ruto ni deadly sana. Lakini venye ni deadly, pia sisi 2027 William Samoei Ruto atajua pia sisi ni madeadly. Na pia atatoka na one leg. Kama kuna mtu anafaa kukuwa na mguu moja saa hii nchi yetu ya Kenya ni huyu William Ruto. Wewe ndio wanafaa kwanza wakupige moja ya mguu kwa sababu wewe pia ni kitu kama Gen Z. Ruto ni kichwa ngumu. Ruto hataki kusikia maneno, watu wanakufa baada anapiga tu kifua. Na mimi hii ndio kitu naambianga mavijana. Unajua hakuna kitu ngumu sana kama kuuza William Samoei Ruto. Hakuna kitu ngumu sana kuambia Mkenya mwenye anatoka asubuhi anaenda kutafuta supper, school fee huko kwa mjengo, unamwambia eti William Samoei Ruto is the best president, eti 10 bila break. 10 bila break, ukipewa ueleze kwa nini unasema 10 bila break, pia huwezi sema. Hauwezi sema. Mimi nasemanga hata kama nitalala njaa kwa nyumba yangu, lakini Ruto siwezi ongelea about Ruto. Siwezi. Bwana, wenye wamekufa kwa barabara ni wengi sana. Wengine bado wanauliwa. Angalia kitu ilifanyika huko Pipeline. Angalia kitu ilifanyika huko Nyandarua. Hizo mwezi ongelea. Nyinyi munaona tu 10 bila break kwa macho yenu. Mama yako akifungua TikTok, sometimes jioni akifungua TikTok anaangalia TikTok. Kijana yangu ako Jacaranda. Anasema ako broad based government, 10 bila break. Yeah, sometimes hata in a month hujaongea na mama yako, ako njaa huko nyumbani. Unasema 10 bila break. Mi nasema between Matiang'i huyo ni bure. Kalonzo puppet. Sioni mtu bado anaweza shindana na Ruto. Unajua si ati ngoja. Unajua the reason, unajua munipe time bwana. Munipe time. Unajua mimi naangalianga mbele. Mimi naangalianga mbele. Si eti napenda Ruto, lakini kwa watu wanataka kusimama kusema ukweli, hakuna mtu anaweza toa Ruto hapo.
Wajackoyah.
But nataka kusema hivi, kuna serious people, kuna serious people wenye wakiungana na walete ideology zao vizuri pamoja, watatoa Ruto. Na Ruto pia kutoka pia ni ngumu. So nyinyi pia mkuwe wa ngumu. Unajua nyinyi munaongeanga na muongeleangi George Wajackoyah. George Wajackoyah ni mwanaume anaweza toa Ruto. Mimi naambia for free. George Wajackoyah anaweza toa Ruto. Kwa sababu George Wajackoyah hata ukiangalia last election, uliangalia venye George Wajackoyah alikuwa na campaign. George Wajackoyah ni mtu ako na ground. Na George Wajackoyah akili yake huwezi linganisha na hao watu wanataka kura. Kalonzo is a coward. Matiang'i ni mtu punda inasukumwa, isongi. Mimi siwezi bwana. Mimi nasema mimi na hii akili yangu siwezi amuka asubuhi nipigie Matiang'i kura. Juu najua atapata.
Akishindwa atawacha iende hivyo.
Uliza hiyo swali.
Asante sana Mr. Speaker. Member mwenye uko floor ametuambia vizuri, akiangalia nchini Kenya hakuna mwenye anaweza toa William Samoei Ruto. Tena member tu mmoja tena nasahau, anatuambia mwenye anaweza toa William Samoei Ruto ni George Waluchiri Wajackoyah, Mr. Speaker. So sijielewi Mr. Speaker. Ananiambia hakuna mwenye anaweza toa Ruto tena yeye tu bado.
Sio.
Mr. Speaker, member anatuambia ati mwenye anaweza toa Ruto ni Wajackoyah. So ajielewi Mr. Speaker ama mimi ndio sijielewi Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker.
Unajua Mr. Speaker, nikijibu hiyo swali, unajua kwa class kuna wale wanakaa mbele, kuna wale wanakaa nyuma Mr. Speaker. Na wale wanakaa nyuma maneno inawapitania Mr. Speaker. Wasikia, nimesema kitu moja inaeleweka hapa wanabunge. Nimesema ya kwamba William Samoei Ruto mtu wa kumtoa 2027 haiwezi kuwa kama wakina Matiang'i, Kalonzo, wakina Natembeya, nani huyu nani Gachagua wajakuja wakae pamoja waseme lugha moja ya kwamba kila mtu asikuwe na interest yake.
Order, order, member, order, order.
Hiyo nao watatoa nani? Watatoa William Samoei Ruto.
Order, member. Unamaanisha hata sisi ni backbenchers.
Ha?
Unamaanisha hata sisi ni backbenchers. Kwa sababu tumekusikiza vizuri
Amusikii kitu nasema?
Mr. Speaker hakusema kitu kama hiyo akiongea.
sana ukianza kusema. Na umesema hii unarudia.
Amesema bwana Moshi, wewe acha.
Aliongea kitu kama hiyo akiongea.
Statement yako ya kwanza umesema hakuna mtu mwenye anaweza toa.
Kama ndio hakuweka, lakini unajua kama ni
Hakuongea kitu kama hiyo.
Speaker, nimesema hapa unajua sijui munasikia French.
kiunganishi.
Nini muna Speaker, nimesema ya kwamba William Samoei Ruto 2027 atatoka kama ama viongozi wetu wamekuja pamoja na wamekaa chini na wa decide ni nani wanatoa kama candidate. Na candidate inafaa kutoa wale wanaume wenye wako strong, wanaume wenye hakuna no returning back. Ni mbele, kama ni mbele ni mbele, kama ni mbele watu wanaenda, watu wanaenda. Hakuna eti mtu akipigwa tear gas hapo ameshaenda kwa jikoni. Mtu kama Kalonzo ni mwoga. Matiang'i ni mwingine, Matiang'i siwezi pea kura yangu. Mimi mtu mwenye najua akisimama na William Samoei Ruto na apate support mzuri kabisa. Huyu George Wajackoyah mnadharau huyu, anaweza toa William Samoei Ruto.
Watu watapanda bangi free bwana.
Naambia tu vizuri, lazima mpande bangi akili ichanuke.
Mwacha anatembea.
So mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba 2027 tuangalie, mimi sipigangi siasa ya pesa. Mimi nimesema Wajackoyah can be a good candidate. Na kama tu amepata support. Na sisi kama maGen Zs, Mr. Speaker, tutaki dialogue. Dialogue iwezi letwa kama maGen Zs washakufa, washauliwa, kumalizwa. Wenye wanataka dialogue waende tu dialogue. Sisi tuko tayari kukufa, tuko tayari kuuliwa, tuko tayari kuliberate hii nchi. Dialogue ni ya wazee. Dialogue sisi hatutaki dialogue, tumechoka. Umesikia Speaker, ni one term. Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema, msikuwe na wasiwasi. Mapema. Asante sana.